Bwanako ni daktari na hawezi kubali ukigonjeka uende ile hosi anafanya kazi. Huyu amepiga mechi kwa kila department, anaogopa upate information. Red flag zingine mtu astahili kuignore. Eh, ati better uende ukapange line hosi ingine na ako hosi fiti, lakini hataki uende huko. Huyu amepiga mechi kwa kila department, utastukia amegonga tu intern tuote, hataki upate hiyo information. Mm? Kwa lab ashagonga demu wa lab, ashagonga demu wa huko kwa records. Guys, okay, unastukia hata bibi kama anafanya kazi hosi hawezi kubali hata watoto wake wapelekwe kwa hiyo hosi ama mwanake akuje huko, kwa sababu anajua kuna information atapata ya mechi na itaharibu ndoa. So ni vizuri sana watu wa create awareness. Kuna red flag zingine ukiona mtu wako ako nazo, unastahili umcreate awareness, umkumbushe atumie protection, kwa sababu dawa hakuna. Itafika place US wamekataa na pesa, dawa tunanunua, na unajua majority ya watu manage kubuy. So watu watagonjeka karibu wote. So ni vizuri watu wa create awareness. Ukipata red flag zingine, ni vizuri uambie mtu acha kuogopa society, kwa sababu ukikufa umepotea. Ni vizuri watu wa create awareness. Ikifika place uko na insecurity, mtu anakataa uende workplace, obvious jua kuna information hataki ujue. Mm? Ikifika place mtu hata ukimpigia ukamwambia nakuja hivyo kwenu kazi, naweza kupika, hawezi taka. Huyu kuna information hataki. Na wachani niwaambie, si ati nasema mkuwe na insecurity. Vitu zingine ni logic. Ikifika place uko na insecurity na unajua obvious amtumii protection, ni vizuri sana upige mtu reality. Mkumbushe tu atumie protection, kwa sababu kama si hiyo maturity ya ufala, watu hawangekuwa na ugonjwa. Na imagine ni vibaya juu mnagonjeka, mnaacha watoto na mashida na unajua dawa hakuna. Eh? Haya, politician unadhani watakubali? Watakuwa nachukua hizo dawa zile kidogo zimebaki, watakuwa napea watu wao. So watu wengi hawatapata hizo madawa. So I just wanted to create awareness. Red flag zingine unaona kwa mtu wako, wachana na society. Ukikufa umepotea na watu watakucheka tu. Hakuna venye mtu hawezi kubali uende workplace. Hmm? Kwanza hata uko na opportunity ya kutreatiwa bure kwa ile hosi bwanako ama bibi yako anafanya, lakini ana opt alipe kwingine, uende upange line kwingine na alipe. Hey, na ako na opportunity utatibiwa bure, but better uende kwingine. Huyu mechi yenye amepiga huko, kama ni kama mwanamke unaweza stukia hata kamegongwa na soja. Kila mtu ako na information, wanaogopa usijue. Red flag zingine wachani kuignore. To create tu awareness. Hakuna mtu anatakanga kugonjeka. Kama tiaro chafu ukiwaambia una create nini, una encourage immorality. Ni ukweli. Siwezi shinda hapa nikiwapreachia mchenja mwezi. Kwanza unastukia mwingine amepiga mechi kwa kila department na ako na mama mzee huko. Hey, wachani niwaambie hiyo maturity yenu itafanya watu wapate tu magonjwa sugu. So just create awareness. Ikifika place uko na insecurity, kwanza kama mtu kakikataa uende workplace, kakumbushe tu katumia protection. Kama akataki, he, better ujitoe kuliko upate magonjwa uache watoto wako na depression. Hiyo maturity ya kusema ati hataki kuexpose familia yake ni uongo. Watu ni mechi wanapiga. Hakuna kama mtu ako proud kukiwa na wewe, astahili kukuficha, astahili kukataa uende workplace. Maturity zingine za ufala.